Watano waliozama kwenye maji huko kitongoji cha Mwabayanda, kijiji cha Ng'alita, kata ya Matongo, tarafa ya Dutwa, wilaya ya Bariadi, lililotokea jana tarehe 29 mwezi wa 4 2023 majira ya saa 9:30 alasiri. Ni kwamba watoto watano wa kike walikuwa wanafua nguo kando ya dimbwi lililochimbwa kwa ajili ya kupata moramu ya kutengenezea barabara ambalo kwa kipindi hiki cha mvua limejaa maji. Mtoto mmoja aliteleza na kuanguka wakati anajaribu kuchota maji kwenye dimbwi hilo, na katika harakati za kujaribu kumwokoa mwenzao, watoto wengine wanne nao walitumbukia kwenye maji. Kwa kuwa hawakuwa na ujuzi wa kuogelea wala ujuzi wa uokoaji majini, walizidiwa na maji na hivyo kuzama. Madhara yaliyosababishwa na tukio hili ni vifo vya watoto watatu kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Martha Mbagule mwenye umri wa miaka 17, mkulima na mkazi wa kijiji cha Ng'alita. Wa pili anaitwa Jenipher Ng'habi mwenye umri wa miaka 13, mwanafunzi wa darasa la 6 shule ya msingi Ng'alita B. Na watatu anaitwa Tuma Luja mwenye umri wa miaka 11 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 5 katika shule ya msingi Ng'alita B. Nitumie fursa hii kutoa wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Simiyu kuchukua tahadhari zitakazosaidia kuondoa kabisa au kupunguza ajali zinazotokea mara kwa mara kwenye madimbwi, mashimo na visima, hasa kipindi hiki cha mvua, kwa kufanya yafuatayo. Wahakikishe visima vyote vinakuwa na mifuniko na vifunikwe wakati wote ambapo havitumiki. Kuhakikisha mashimo ya vyoo ambayo ujenzi wake haujakamilika wakamilishe ujenzi huo mara moja, na kama hawatakamilisha kwa wakati, basi mashimo hayo yawekewe uzio ili kuzuia ajali ambazo zinaweza zikatokea. Wazazi wasiwaruhusu watoto wao kucheza kwenye maeneo ambayo hatarishi. Madimbwi na mashimo ambayo hayatumiki yafukiwe. Pale wanapolazimika kufanya shughuli mbalimbali kwenye maeneo haya, basi wahakikishe wanakuwa makini ili kuzuia ajali ambazo zina uwezekano wa kuepukika.